Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Kuna shule ilikuwa inaitwa Agoro Taya. Hii shule ilitolewa pesa milioni 110. Venye ilikuwa imetolewa 110, hii pesa jamaa anaitwa Olipo plus na Junet wakaenda wakajenga hii shule, ilikuwa inafaa iende hadi third, fourth floor, lakini hawa majamaa walienda wakajenga ghorofa mbaya yenye inaanguka chini. Hawa jamaa wakachukua hii pesa wakaenda wakakula na wakajenga shule mbaya, ghorofa mbaya. Hii ghorofa ilianza kujengwa na kampuni inaitwa Olipo Ombok pamoja na Junet, ndo wachukue wapore pesa waende nazo, wakajenga ghorofa duni sana. Sasa sisi tunataka kutuulize wana Migori, vitu kama hizi wakati zinatendeka, mko wapi? Mtu mmoja atakuja kumaliza Migori, anajenga vitu mbaya, wanachukua pesa za Wakenya wanaenda nazo. Wakaguzi wakakuja wakafanya survey, wakapata hii ghorofa imejengwa duni, ikawekwa X. Na hii kampuni mwenye amesimamia ni chairman bibi ya Olipo ndo amesimamia yeye, ndo walituma pesa kwa akaunti yake. Sasa sisi tunataka hata wakutuma kwa akaunti ya shule, walituma kwa nini? Kwa akaunti ya bibi Olipo. Hiyo venye walifanya hii mchezo yote ndio wapore pesa na Junet. Sasa sisi tunataka tuulize watu wa EACC, mko wapi? Vitu kama hizi zinatendeka na mmenyamaza. Watu kama hao ndio nafaa washikwe wawekwe ndani. Na sisi tunataka tunawaambia watu wa Migori, saa hizi tutaki kujua Raila ndiye amekuletea mtu sijui nani. Sisi raundi hatutaki viongozi wenye wanakuja kupora watu. Hao viongozi wametunyanyasa miaka nenda miaka rudi. Na hii kitu imeharibu Nyanza ni mambo ya kupiga kura kaunda suit. Hii ndio kitu imeharibu Nyanza. Sababu unaambiwa wanaleta watu wenye sisi hatujui. Hii ghorofa imesimama, haiendelei, pesa imeporwa, pesa hakuna, na hii ghorofa venye paliliwachiwa iko tu hapo. Mimi nataka niulize watu wa EACC, mnafaa mtembelee ground kwa sababu tuko na evidence yote. Hawa watu wachukuliwe, watu washikwe, wawekwe ndani, kwa sababu sisi tuwezi kubali Migori imalizwe na watu wawili, Olipo na Junet. Olipo amechukua bibi yake ndio chairman wao, ndo pesa ikiingia, serikali ikiweka pesa inaweka kwa akaunti ya bibi Olipo. Sasa sisi tunauliza hivi, hii ni ungwana kweli ama hii ni wizi? Sisi tunataka tuseme hivi, watu wa Migori. Sasa watu wa Migori, kuna shule inajiitwa Radienya Girls. Hii shule ilikuwa inafaa jengo dormitory na milioni 3, lakini wakina Junet waliyesema hii dormitory inafaa ijengwe na milioni 14, na hii pesa imewekwa kwa akaunti ya bibi ya Ombok, imewekwa kwa kampuni inaitwa Opio San, imewekwa kwa akaunti yao, na huyu ndio chairman wa shule wa hiyo shule ndio chairman wa hiyo company. Radienya Girls wameenda wakapora huko. Mimi nataka niambie watu wa Migori, msipochunga Migori itakuliwa hadi baki bure, na watu wawili ndio wanamaliza, Junet Ombok no Junet ndio wanamaliza Migori. Ukienda hiyo shule imejengwa na miti ya shule imekatwa ndani ya shule, na wanadanganya wametumia pesa ya government iliwapatia. Sasa mimi nataka niulize hivi, wana Migori, vitu kama hizi zinatendeka, nyinyi mmenyamaza. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, wao watu wenye wanatuletea kila siku, wao ndio wanatumaliza. Sasa Raila Amolo Odinga, raundi 2027 tuchagulie watu wenye watumalizi, kwa sababu watu kama hawa watamaliza Nyanza. Nyanza itaisha.
Kama mtu anapora shule, mtu anataka kumaliza shule, watoto wetu watasoma wapi? Mimi nataka niambie Junet, tumechoka na wewe. Tumechoka na wewe, ni kama mtoto mwenye mama yake amekuja na yeye. Tumechoka na wewe, rudi hata kwenyu uende usimame huko. Si lazima usimame Migori. Migori pia iko na watu wamezaliwa hapo. Na mimi nataka niwaambie wana Migori, kuna watu wengi wanaweza simama Migori. Kuna jamaa anaitwa Omar Hussein. Omar Hussein anaweza simamisha hata mtu. Ni mwanabiashara mwenye tumeona vitu amefanya. Na Omar Hussein, usiogope, toka nje. Kama unatoa mtu mwenye anasimama, asimame. Usaidie wana Migori. Wana Migori wanaumia. Na umenyamaza Omar. Omar, hata wewe ni mwanaume. Toka nje. Hata kama utatuletea mtoto wako ama utatuletea nani, sisi tutamsupport. Sisi tumechoka na uongozi ya Junet. Junet huyu ameshikana na watu matapeli wengine kumaliza Migori. Sisi tukiongea tunaambia tunatusi viongozi. Na hao viongozi ndio wanamaliza inchi. Sisi tunataka tuseme raundi hii. Raundi hii tutaangalia manifesto ya mtu amefanya. Hatutaangalia chama. Mimi naambianga kila siku, ukuje na chama ya malaya, ukuje na chama ya mende, ukuje na chama yoyote, hata ukuje na PBM, tutasimama na wewe. Hiyo ndio chama tutatambua, tutaangalia chama. Mambo ya kufuata mambo ya chama hii ndio imetuharibia vitu mingi. Hii ndio imetuharibia vitu mingi sana. Tunaletewa viongozi wenye hawawezi. Ona wamepora pesa za shule. Na watu wamenyamaza waongei. Kumbe kuna watu wa cartels wenye wanakula hii pesa. Wanaambia ndio pore kuje ulete pesa tukule. Mimi nataka niwaambie wana Migori, fungueni macho. Msipochunga, Migori itaisha. Akams mtu anachukua miti za shule anajenga nazo shule. Akishajenga nazo shule anaandika ati pesa shule dormitory imejenga milioni 14. Kumbe hata haijakula milioni 14, imekula milioni 4 peke yake. Na watu wamenyamaza waongei. Na pesa iweke kwa nini? Kwa kaunti ya shule, inawekwa kwa kaunti ya bibi Yombok. Tukiongea watu wanasema sisi tunaongea mbaya. Mimi nawaambianga kila siku, kama bado niko uhai, mimi nitatetea Wakenya wetu. Mimi sitafuata mtu mwenye ananyanyasa Wakenya. Mimi nitasimama na Wakenya wetu, kwa sababu watu wenye walikuwa wanatusaidia waliwekwa kwa mifuko, sasa hivi waongei, wako kwa government wamenyamaza. Sisi tuwezi kubali Kenya yetu iingie kwa shimo kama mtu anapora shule. Sasa ako karibu kupora hata maiti. Eh? Nataka niambiwe wana Migori nikimalizia, ni wakati yenyu wa kusimama na watu wenyu. Na muangalie viongozi wenye mnachagua. Mwache kuchagua chama. Mchague mtu mwenye anakufanyia kazi. Mambo ya chama ndio imeharibu vitu mingi. Asanteni.